Here guys, back to our YouTube channel. Good evening guys, natumai siku ya Sunday imekuwa siku njema kwako. Nasema karibuni tena kwa mazungumzo yetu ya kila siku, jinsi ambavyo nakuambia kwamba hii ndio channel at the end of the day lazima ikuletee ni nini kimekuwa kikifanyika. Tumesorora hii Kenya yote, tumeangalia mambo yalikuwa yanachemkia saidi gani na ni wapi mambo yanaendelea kutulia. So guys, today Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Nyahururu, huku Fred Matiang'i akiwa upande wa Thika, na yote ni ku make sure William Ruto anaenda nyumbani 2027.
Disagreements and protest really has to come to an end. What our people and our young people particularly are seeking is that they are listened to. And our leaders, particularly our leaders in government, who are the ones who have consequential convening power, are the only ones who can put people together in the manner in which even civic leaders are suggesting, so that we can focus on the solutions to the challenges and the problems that we are dealing with.
Kuna kitu hapa nataka kurudia kukuambia guys. Rigathi Gachagua worked with Moi, akafanya na Uhuru Muigai Kenyatta kama personal assistant, akafanya kama DO. Rigathi Gachagua akafanya na William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais sasa hivi. So what Rigathi Gachagua is trying to do is just to copy paste, anachukua na anaweka huku. Unaona watu wangu? So yale mambo yote ambaye William Ruto alikuwa anafanyia Uhuru Muigai Kenyatta ndio Rigathi Gachagua anajaribu kuzikopi ili ku make sure ana oust President William Samoei Arap Ruto. You're going to be shocked in this video. First of all guys, today William Ruto wanapeleka watu kukaa wafala. You know, ile speech ya Murkomen, Interior CS, ambaye alikuwa anatuambia kwamba shoot to kill, akiambia wanapolisi. Today Murkomen ame change a story in front of the President William Samoei Arap Ruto. And I think na kuna baadhi ya mafans wetu hapa tu wanatuambia kwamba hii ni game. William Ruto ndo ameamua ku signal Murkomen ili aweze kufanya nini? Aweze kuzungumza akiwa in front of the president, kwamba zungumza hii mambo ndo wajue hii orders haikuwa inatoka kwangu, because uliharibu hii story ukisema kwamba orders from above. Unaona watu wangu? So Murkomen amekanusha hii story telling us that yeye hakumaanisha kwamba shoot to kill, and yeye anasema kwamba even the president anaweza fuatilia hizo speeches zake zote aangalie, hakuna place yeye alisema ya kwamba shoot to kill, na yeye hajawahi fanya any order to IG Kanja aweze ku signal wana polisi to shoot and kill. Unaona watu wangu, hiyo ndio statement ama hiyo ndio speech ya Murkomen ambaye watu wanaendelea saizi kuitembeza, na wanatembeza wakicombine na ile speech yake ya kushoot and kill ambaye alikuwa na direct police officers. Sikiza.
And I'm saying this with all humility. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. And for the benefit of those, Your Excellency, who have been speaking out there, I want to read for them the National Police Service Act, Section 61(2), and Schedule, particularly Schedule 6B1. Your Excellency is very clear on the use of firearm. And I want to read it verbatim. It says, Your Excellency, that firearms may only be used when less extreme means are inadequate and for the following purposes. 1, saving or protecting the life of the officer or other persons. 2, in self-defense or in defense of other persons against the imminent threat of life Or serious injury. C, protection of life and property through justifiable use of force. D, preventing a person charged with a felony from escaping lawful custody. 5 or E, preventing a person who attempts to rescue or rescue a person charged with felony from escaping lawful custody. Your Excellency, I'm not the one who wrote the law. The law says a police officer, when faced with a situation of a threat of his life, must be able to use the firearm. When a police officer is attacked or a police station is burned, no church leader will speak. No foreign envoy will speak. These so-called opposition leaders will speak. If all these people do not speak, and I am the cabinet secretary in charge of these police officers, and I am a lawyer, and I don't speak for them, who will? Who will do that? I have, as a cabinet secretary, to lead from the front. Some people don't know the life that police officers go through. Yesterday, when we were the police officers who were going to the border, do people know how much they put their life in the line for them to fight Al-Shabaab, sleeping in Boni Forest, around the borders of this country, putting their lives to save citizens in the country? And then it has become so fashionable for all of us to close our ears.
Now, I want you to listen to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is trying to expose. Unaona guys, William Ruto walituambia kwamba police station zimechomwa, and I want to ask a simple question. Police station inachomwa aje wakati wana polisi wako pale? Hakuna wanapolisi walitoka kuacha kituo na kuenda kuhudhuria mambo ya maandamano. Kuna wale ambao, because hapa wanapolisi ni wengi hapa nchini Kenya, and I can tell you that hii yote ilikuwa ni script. Ni script ya kuharibia Gen Z na ni script ya kuharibia upande wa opposition. Saizi opposition ni watu kama kina Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Natembeya na wengine kina Maraga. Unaona watu wangu? Nataka tusikize Rigathi Gachagua telling us. And I want you to listen to Senator Thang'wa. Senator Thang'wa is telling President William Ruto that unajua saizi ukiarrest Rigathi Gachagua ni kama utakuwa umearrest all Gen Zs. So hapo ndo William Ruto atakuja kutambua ya kwamba he is a one term president because Gen Zs wote wako nyuma ya Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua once saizi atasema kwamba let us support, let us back Fred Matiang'i, then William Ruto will be a one term president. But ensure ume like, na nasema thanks kwa hiyo like yako watu wangu, nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza Rigathi Gachagua kisha tusikize Senator Thang'wa.
Ĩyo yothe nĩ ithuĩ yerekeirio. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green are shops owned by people from Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe, vyao viongozi wahangaishwe. It is an onslaught on this community and I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not. Ile mkutano ilikuwa jana Ikulu, all police officers wameitwa wahangaishe hao viongozi. Hapa Nyandarua ina Ol Kalou, wale watu walichoma vitu ni watu si wa area hiyo, hawajulikani. Ati ndio washike huyu Methu. Huyu Methu anaweza choma vitu hapa ya Nyandarua? We are not fools. Sisi si wajinga. That talk of ati coup, ati ilikuwa coup ya kupindua rais ni kitu walitafuta ndio wahangaishe viongozi na vijana ya jamii yetu. And that is what happened 1982.
After Moi alikuwa anataka kupinduliwa, wakatumia hiyo maneno kuhangaisha watu wa jamii yetu. So we must stand firm. Na metho mutikamake, mwiyumiririe. Community ĩno itũ yonire thĩna mũno hĩndĩ ya mũthũngũ, mĩaka 10 tũkĩhũrwo nĩ mũthũngũ na andũ makĩũmĩrĩria na tũkĩhotana. Mĩaka 24 tũkĩhũrwo nĩ Moi, o ũguo tũrahũrwo atĩ indo cia nyũmba itũ iracinwo Nairobi borithi marũgamĩrĩire. Rĩu ningĩ tũrĩ o harĩa twarĩ. Atongoria mwĩyũmĩrĩrie na mũtikamake na mũtikenderio guoya. Na wona metho ndathiĩ rũraya nĩ inyuĩ ndatigĩra rũrĩrĩ rũrũ. Mũtikareke andũ aya aitũ muone ũru, mũkamatetagĩra na mũkamaragĩrĩria. Nĩguo andũ aitũ. Koguo ndĩmwĩre ndawa ya ũhoro ũyũ wothe nĩ kwendana. Nĩ gwĩka atĩa? Kwendana. Na kwaria gĩkĩ marageragia gũtũgayania na Mĩrũ na Embu, ndĩrarega. Ndĩrarĩ Mĩrũ maranjĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, ndĩrarĩ Embu twĩ kĩndũ kĩmwe. Rekei nyũmba ĩno itũ twendane, twaragie kĩmwe, na tweka ũguo tũtingĩona ũru. Coke muhe rũtha ngacarie makazi. Mwahe rũtha eh? Nilikuwa Ukambani nikatafuta makuzo, tuko pamoja. Nikaenda Mombasa, makuzo, tuko pamoja. Mande hii kesho nitaenda Narok kutafuta mashemeji. Nyũmba ĩno itũ ndingĩtĩkĩra tũtigwo tũrĩ ithuiki gacigĩrĩra tondũ nĩ tũkũhũrwo. Inyuĩ mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe, wĩra ũcio ũngĩ mũndigĩre wa gũcaria arata, na andũ aingĩ nĩ maratwenda mũno gũikara na ithuĩ, na maũndũ maitũ nĩ mega na mũtikamake. No kwendana na gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe, na ũingĩ witũ na hinya witũ, tũngĩikara twĩ kĩndũ kĩmwe tũtingĩona thĩna. No tũngĩtigana tũrũe twage kwendana nĩ tuona thĩna. Kahinda gakinya ndakena ndona andũ maihũrĩte haha marenda itĩ. Igwa mĩtĩ wacuka kaĩ ndona kũihũrĩte andũ. Laikipia West kũihũrĩte andũ. Mũndeithie tũteithanie tũcarie atongoria anga matakendia rũrĩrĩ, matakendia nyũmba itũ, marĩendaga Wanjikũ, marĩiguagĩra Wanjikũ tha. Bishop Muturi hapa kwetu, watu ya Nyandarua na Laikipia tumeoneshwa madharau ati wamama wanaletewa bosho kilo moja eh? Gĩconoko kati gĩconoko. Nyinyi watu ya diaspora.
Nimetumwa hapa kwanza mpokee salamu zake Rigathi Gachagua. Amesema sababu alikuwa afike atutume hapa na Kanyoro, ndio hii mjengo ambayo tunaona hapa iendelee, si ndio? Reverend ama chairman, usistuke sana kwa wale watu waliambiwa wasifike hapa. Hata walifanya vizuri kutofika, sababu sasa wote wako kwa simu wanatuangalia, sababu tuko live. Na pia walipata nafasi ya kuangalia Rigathi Gachagua sababu hayuko mbali, ako hapa ACK Nyahururu, si ndio hiyo? Kwa hivyo wamemsikiza na wamesikia yale maneno ambaye amesema. Kwa hivyo sisi bila kuongea mengi, mimi nimekuja na hawa marafiki ambao nawajua zaidi, kama vile Dr. Mbaye amesema yeye ashaikuwa MCA na mimi nishaikuwa MCA. Na ukiangalia, na hiyo ndio nasema kila wakati, hata itafika mahali tuseme kabla ukuwe rais lazima ukuwe MCA siku moja, sababu yule MCA ni yule mtu ambaye ako mashinani, si mambo ndio hayo? Sababu anajua raia, anajua ile mashida iko. Ndio maana mimi kama seneta wa Kiambu ambaye nilikuwa MCA, Siogopi na siachi watu wangu ambao walinichagua. Kwa hivyo hata hii mbaya ukimpatia hiyo kiti ya senator, huyu anakumbuka mahali ametoka huyu huyu. Pigie makofi huyo huyo. Na tumekuja pamoja na Gitau, na sana sana pia tumekuja na Kanyoro. Unajua nyinyi watu wa Subukia, na nilikuwa nimeambia mbunge wenu wakati mmoja tulikuwa marafiki. Nikawaambia nyinyi mnakuanga na wabunge wako na majina sijui inakaa aje. Mlichukua mbunge alikuwa anaitwa Gaishohie, mkaleta mwingine anaitwa Gashofe, sasa mna kengine Kanyoroku. Sasa ndio naona hii maneno yenu naona inaenda vizuri hivyo. Kwa hivyo mimi nasema huyu kiongozi Kanyoro ambaye ametuleta hapa ni mtu anasikiza raia. Reverend, umetuhubiria sana na vizuri sana. Ona wetu muhuthu madure muhuthu. Ndore muhuthu tondu umetuambia kuhusu talanta. Na sisi ambao tulichaguliwa ama mlitupatia kura, hiyo ni talanta mlitupatia. Tuende tuwatetee, tuende tuseme mambo ikiharibika, watu wakiuawa tunaongea, watu wakishikwa tunaongea, economy ikiharibika tunasema, SHA ikikataa kufanya kazi tunasema. Hiyo ni talanta mlitupatia tukaongee, lakini kuna wale hawaongei masithikire thi, si ndio? Na si mnawajua ithito inywa heani ya taranda icio, si 2027 inakuja, na hapo ndio utaangalia wale watu ambao wanafanyia wananchi kazi, sababu that is the bottom line, kufanyia wananchi kazi na kuacha uoga. Hata tukitishwa, hata tukishikwa, hata mkifanya nini. Wakikuyu Kenya mzima ni 9 million going to 10 million. Ukishika Karungo utabakisha ingine 9 million 900 na wataongea. Ukishika Rigathi kutabaki wengine na wengine. Lakini hapo kwa kukamata Rigathi Gachagua, ningetaka kuambia Mheshimiwa William Ruto, nikukumbushe usome historia. Wewe unapenda historia. Usome kuhusu former president wa nchi inaitwa Romania. Alikuwa anaitwa Nicolae Ceaușescu. Ati anaitwa nani? Nicolae Ceaușescu. Asome historia ya huyo mtu. Huyo mtu alikuwa anapenda affordable housing, alikuwa anabomolea watu wa nyumba ajenge affordable housing. Huyo Ceaușescu alikuwa anapenda kulipa madeni, ana tax watu 100% ndio alipe madeni. Mwisho mwisho akaanza kukamata watu. Ati wewe ukiongea unakamatwa. Alikuwa anaambia mawaziri wake sema shoot to kill. Lakini ilifika Disemba 15, 1989, huyu rais Nicolae Ceaușescu alisema endeni mshike yule pasta ambaye anaongea sana, alikuwa anaitwa Takis. Vile walienda kumkamata tarehe 15 Disemba 1989, watu walisema hamtakamata pasta wetu. Maandamano ikaanza, ikaanza hiyo kanisa, ikaenda kanisa ingine, ikaenda the whole nation of Romania tarehe 15 Disemba 1989. Lakini ikifika Disemba 25, siku 10 baadaye, huyo rais alikuwa ashapigwa risasi na amekufa, sababu koti ilisema hivyo. Mimi nataka wasome historia. Ati yule mtu unasema mtu ashikwe, unasema shika huyu. Watu walikataa, wakaendelea na maandamano, wakaendelea na maandamano, akatolewa kwa kiti, watu wakakasirika, akapelekwa kotini, kotini ikasema ameua, katika sheria zao wakasema huyu mtu lazima akuwe executed. So within 10 days of trying to arrest a pastor, things changed. Sisi hatungetaka Kenya yetu tufike hapo, si ndio? Hatungetaka Kenya yetu ifike hapo. Watu wako na uhuru wa kuongea, watu wako na uhuru wa kusema, na kuna katiba ya 2010. Kwa hivyo tuache kukandamiza wananchi. Hatutaki umwagikaji wa damu Kenya hii. Hatutaki kushikwa kwa Rigathi sababu wanashika mtu wanaua. Kwa hivyo Wakenya wanajua akishikwa hiyo ndio siku yake ya mwisho. Kwa hivyo hiyo kumaanisha Wakenya wanaweza fanya maneno, na hatutaki tufike hapo.
Si mtaombea Rigathi? Si mtamuombea? Can you imagine tutikoragwo na mũndũ ta Rigathi wa Gachagua Mount Kenya? Ta imagine twatigeirwo Kimani wa Ichung'wa. Eh? Imagine ũrĩa kũngĩikarĩte. Kwa hivyo mimi nawaambia tuendelee kuongea, tuendelee kusema, tondu rĩrĩa tũgakira noguo tũkahobanĩrio. Koguo mwona tukiaria, we ukiuga novena, ukiuga ihoya rĩa baba witũ ũrĩ igũrũ, ũgekĩra rĩtwa rĩa arĩa maramũrũĩrĩra. Mimi sitapitisha hapo. Mimi yangu ni kusema nimefurahi kufika hapa, na yale tumesema hapa, hata wale wako nyumbani wamefikiwa na wameona. Kwa hivyo huwezi funga watu masikio, huwezi wafunga macho, sababu mwenye macho haambiwi.
So mambo yamechemuka, mambo yamechemuka hapa nchini Kenya. William Ruto anafikiria kwamba watu ni wajinga, but watu sio wajinga. Watu saizi wamerefuka. Wakenya sio wale wa kitambo ambao walikuwa unajaribu wakianza maandamano then unakuja unatumia tear gas then wanaogopa. Wakianza kufanya hii unakuja unahonga then wanarudi nyuma. No. Hii nchi saizi inaongozwa na Gen Z.